Tupo kwenye chumba cha Nguvu ya Maombi, ministry ya Nguvu ya Maombi ambayo ni ministry ambayo inasimamia kuweza kuwaombea watu, kuweza kutoa misaada kwa wasiojiweza. Na huyu ni dada ambaye niko naye, ambaye tutaongea naye kutokana na kile ambacho Mungu alimtendea baada ya kuja hapa kwenye Nguvu ya Maombi. Dada, habari?
Ni nzuri.
Mzima?
Mzima.
Ebani, unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Natali.
Okay. Da Elizabeth. Umekuwa ukiombewa hapa kwa muda gani mpaka sasa?
Muda wa wiki 2 na nusu.
Ndio. Umeonaje matokeo au umeonaje baada ya wewe kuombewa na mtumishi, umeonaje hali yako?
Hali yangu ni nzuri na matokeo ni mazuri.
Ndio.
Yeah.
Ilikuwa ni shida gani ilikuwa imekuleta?
Ilikuwa ni shida ya sumu ya TikTok.
Sumu ya TikTok.
Yeah.
Na baada ya wewe kuombewa na mtumishi, umeonaje hali ya hiyo sumu?
Yaani nimepona kabisa. Mungu ni mwema.
Ndio. Unawaambiaje jamii ambayo huenda na wenyewe wanarogwa sumu ya TikTok au wanarogwa kwa namna moja ama namna nyingine kuhusiana na hapa ambako umekuja kufanyiwa maombi leo?
Nawaambia jamii nao waje kwenye chumba cha Nguvu ya Maombi. Mungu yupo hai, bado yupo kazini. Nao waje na imani tu, nao watapona.
Ndio.
Yeah.
Ebane, huyo ni dada yetu Natalie ambaye alikuwa akisumbuliwa, alipigwa sumu ya tiktaka. Tiktaka nikisema ni ina maana ni kitu ambacho unaweza ukanywa na baada ya sekunde kadhaa au dakika kadhaa ukawa umepata madhara aidha ya kuweza kufariki au madhara mengine. Lakini amekuja kwenye chumba cha Nguvu ya Maombi na Mungu amenyoosha mkono juu yake, Mungu amemgusa. Wewe ambaye unasumbuliwa kwa namna moja ama nyingine, yawe ni mapepo ya kuzimu, yawe ni mapepo ya sehemu zote zile, njoo kwenye chumba au ministry ya Nguvu ya Maombi. Bwana atakugusa na atakutendea muujiza. Ama chubali.
Elingelyo.
Mwaseba bile.
Twaseba byangine.
Sawa. Na mona uli ha mtumishi umuninwa hano. Ele tatizo beni alurushana?
Ne tatizo ya lulushana natangwa tenda mwene omba angibwe.
Amina.
Bakanile suku chabula ni mubakana na mweko.
Ndio.
Bichanga wane mwana aki uba ntumishi. Omila mbila ntumishi uno kangia mbelele uno ntumishi uyo ulambuka.
Ndio.
Iyo ulambuka ne bupe hata ngui analambuka hata chipo siku chisatu tomona ile ishimbetile Mungu.
Ndio.
Lakini maada ya wini chula hano. Mwene ombana mbe obo ounile.
Ndio.
Na mpaka bino bibi amotenda inalomona nosola mauta mo upako.
Ndio.
Indi tumi echa emu inalomona nda mwachule emu itu. Ikiti imu itu bino ya ibile muzine sana.
Ndio.
Untima lakini niki mwene omba alukwatilicha nila afadhali. Shile tibila benachule.
Ndio. Ni anja lolo suku lwalo sola mauta mu upako. Utofauti beni walomona asa mbela bya byubile wasango mulwala na baada yo bisolemo waliungwa mwekobole bile?
Ila afadhali shile tibila benachule.
Ndio.
Nimukilela byangine kabisa.
Onabwela bange batu bamu ubakanyi bwana malwachi bile ihusiana na hano aolo chupata bonyi saka ule mwene ombe?
Ine nabwela bange batu ichangana ni imani lya ntulo na lya kibena nibone kimbilio maombi.
Ndio.
Acho achupata bohonya lumbaka ta ule ya ita mwene ombe, mwene ombe mwana na byake uno balanga nsenge.
Ndio.
Twalukundo bafumu twaya onge tibyawezekana lakini ya ule mwene ombe atukwatilicha. Mwene ombe angiwe.
Amina, amina, amina. Na hano tuli na maunge ambaye ewe onge ali nlwachi wa ubakanyi bwa sukumanga na alu uchwa hano lumbaka acho etelwa maono ubibo totenda nake tungwe elya ya shitobwele uhusiana na hali yake byele yanja byachule mpaka bino byale hano amonino. Amekoloyo.
Ekolo.
Waendelea vile?
Nile bino nose baba.
Ndio. Tatizo beni alo sababisha ubochwa hano amtumishi choneno?
Inano nacho juu ya nile na malwachi mabili.
Ndio.
Nina bulwachi bwa meso bo muzini na kilo upasula lakini sisu tilili sawa.
Sawa.
Nina bulwachi bwa nda nile ndikume ele bino.
Ndio.
Na bino ne ele na soko shina kata nenga chibile na woni.
Ndio.
Ele na inga muchonge bino. Ano ntumishi ali wani mwana. Sababu ya wani mwana yo mweko kabisa.
Ndio.
Yabo ya maombi.
Sawa no mutu ose bano na aye. Lo muna acholala. Longe na aye. Lomba kombuka shile na mtu.
Ndio. Baada yo bibi elwa boo na mtumishi, ayanja lusuku lwalo uchwa hano mpaka bino, omuyungwa mweko obo lebele?
Omo ni Mungu ayambu Yesu ili tiyebembe, bili nishi Mungu atiyebe.
Ndio.
Sinobola no Mungu abino, wala nashibole no nashipona bubi.
Ndio. Lakini wamona mwene ombe amwendelei oma?
Namona mwene ombe aonya yini.
Ndio.
Lomba kibili ni imani nohona. Ibe wane mwana ale ni imani, bane bose, bane bana ba imani nibo ohona.
Ndio.
Ne wonga atenda nibo ohona. Mashina wakashila no atenda nibo ohona.
Ndio.
Ne nungi ni imani ni nohona. Sawa.
Mande umatubwela nibo mto akohona ichangana na laki imani.
Sawa.
Na tuli no uhakika bio byole ni imani ohona.
Nohona.
Abecha uwateleche mama.
Watelecha ine.
Sawa, sawa. Ebane, huyo ni mama ambaye tumepiga naye story au tumeongea naye kuhusiana na hali halisi ambao alikuja nayo na mpaka kufikia hatua hii, ni kwamba ameona mkono wa Mungu. Mungu amemgusa kwa kiasi fulani na ana imani ya kwamba uponyaji ataupata kadri siku zinavyoenda. Hii ni Mozo Classic TV.